Siku tatu baada ya kukamatwa kwa washukiwa watatu ugaidi waliotoroka gereza la Kamiti, watatu hao sasa wamefikishwa mahakamani. Wakiwa mbele ya mahakama ya Kahawa West County ya Kiambu, watatu hao Musharraf Abdallah Kulunga, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo walisomewa mashtaka. Mahakama iliamua kuwazuia kwa siku 10 zaidi katika vituo vya polisi vya kitengo cha kupambana na ugaidi. Wakati huo huo, maafisa 6 wa polisi waliokamatwa kwa madai ya kuchangia kutoroka kwa magaidi hao nao sasa watazuiliwa kwa siku 8 zaidi huku uchunguzi ukiendelea.
This is not the first time people have been detained, and when they are brought, the state finds that they are not liable. But as we have instructions, is that this culture must stop. If we find that our clients are innocent, then we shall be moving to seek for serious compensation.
Sita hao waliokamatwa wiki jana ni pamoja na Charles Mutembei akiwa mkuu wa gereza la Kamiti, Joseph Loklari, Pamela Cherubet, Peter Thuku, Lilian Mukasia na Nicholas Otieno. Washukiwa watatu wa ugaidi wanadaiwa kuhusika na visa tofauti vya kigaidi vilivyosababisha wao kufungwa vifungo tofauti gerezani. Moja ya visa walivyohusika ni tukio la kigaidi katika chuo kikuu ikiwa ni cha Garissa mwaka wa 2015. Milia Kisenya, Runinga ya K24.